Leo kwa mara ya pili tena nimekuja kumtembelea Shahidi katika ofisi yake ili kujadili masuala mbalimbali ya kidini kwa ajili ya kupata faida kwa Waislamu na ulimwengu wote kwa ujumla ambao watatusikiliza na watatutazama insha Allah. Assalamu alaikum Shahidi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Habari za familia?
Alhamdulillah, sijui wewe huko.
Anashukuru Mwenyezi Mungu. Ijumaa inaendeleaje?
Alhamdulillah, naona umekuja tena leo.
Naam, nimekuja tena kwa sababu sichoki ili kupata faida kutokana na masuala ya kielimu na kidini na pia mimi na jamii kwa ujumla ambao wanatusikiliza na wanatutazama.
Naam.
Insha Allah katika siku ya leo Mungu akitujalia tutakwenda kuuliza masuala mbalimbali na kujadili mambo mbalimbali ya kidini insha Allah. Katika sheria ya Kiislamu Shahidi, tunaona watu wengi wanajiepusha na kwenda kwa waganga, wanajiepusha na kupiga ramli na wanajiepusha kufanya baadhi ya vitu ambavyo vinapelekea shirki. Hii katika Uislamu, kwanza nataka tuelewe, ndugu watazamaji wafahamu nini kwanza maana ya shirki na shirki imegawika katika vigawanyo vingapi, na mtazamo wa Uislamu juu ya shirki, je, unasemaje? Au nini mtazamo wa Uislamu kuhusu shirki?
Alhamdulillah rabbil alamin. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala, kama alivyomuuliza muulizaji kwamba shirki ni kitu gani na katika Uislamu shirki ipo katika sehemu gani? Ukisikia shirki maana yake ni kuabudia kwa asiyekuwa Allah, ni kumwabudu asiyekuwa Allah.
Naam.
Hiyo ndio shirki.
Naam.
Lakini shirki pia zimegawanyika sehemu ngapi? Si ndio hivyo?
Naam.
Shirki zimegawanyika sehemu mbili. Kuna ashirkul akbar, kisha kuna ashirkul asghar.
Naam.
Kuna shirki kubwa, lakini pia kuna shirki ndogo. Kwa Uislamu shirki maana yake ni kukiabudia kisichokuwa Allah. Aina za shirki ziko mbili, kuna shirki kubwa, lakini pia kuna shirki ndogo. Naam.
Inshallah, baada ya kujua maana ya shirki na kujua aina za shirki ambazo shahidi amezielezea na tukapata faida kwetu sisi na ulimwengu kwa ujumla insha Allah. Je, katika Uislamu tunazungumza suala hili la shirki ambalo limo katika vitabu vya hadithi na kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani. Je, kuna madhara gani katika jamii endapo mtu atafanya jambo la shirki?
Madhara yapo makubwa sana, kwa sababu Qur'ani yenyewe Allah mwenyewe ameharamisha shirki.
Naam. Naam.
Allah amesema kwenye Qur'ani, innahu lan yaghfira dhunuba man yushriku billah wa yaghfira ma duna dhalika, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehe madhambi yake mtu mwenye kumshirikisha Allah, na anamsamehe madhambi yake mtu asiyemshirikisha Allah.
Naam. Naam.
Kwa madhara ya kwanza kwamba mtu mshirikina Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe madhambi yake kwa dalili ya Qur'an.
Naam.
Lakini pia Mtume Muhammad amesema kwenye hadithi, man ata ila kahin au arrafa faqad kafara ma unzila Muhammad, kwamba mtu yoyote atakayekwenda kwa mganga au kwa fundi, Kiswahili chetu, basi huyo atakuwa amekufuru yale yote aliyokuja nayo Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo ni madhara ya pili. Madhara ya kwanza, Allah hakusamehe madhambi yako. Madhara ya pili, utakuwa umeyakufuru yale yote aliyokuja nayo Muhammad. Kuna ile kwenda kwa mganga lakini usifanye lolote, kwenda tu, maana yake ushaingia katika kufuru, ushaingia kwenye shirki.
Naam.
Na wewe utakayemshindikiza mtu au utakayemwelekeza mtu kwa mganga pale, na wewe pia ushaingia katika shirki na utakuwa umeshaingia katika makosa. Mtume anasemaje? Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu atakayejifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwao. Sasa na wewe kumpeleka mtu kwa mganga, maana yake tayari umeshajiingiza katika shirki, umeshajifananisha na watu fulani. Kwa shirki ni kitu kikubwa sana ambayo Mungu hasamehe madhambi yake.
Inshallah, baada ya kujua madhara ya shirki, lakini katika jamii zetu kuna watu ambao wanategemewa ni mashehe na jamii inawaangalia kwamba ni watu ambao kwamba jamii zinalenga jicho kwa watu hao kutokana na mambo mbalimbali, lakini kiundani ukiangalia tu hao wanatumia ule ushehe wao, lakini ukija ukiwachunguza kumbe ni waganga, lakini wanavaa joho au wanavaa vazi la ushehe, tayari, eh? Lakini kumbe watu hao ni waganga katika ukija ukiangalia maana ya shirki, maana yake watu hao ni washirikina, jamii inawategemea tayari, ni watu ambao kwamba tayari wanajulikana, wamebeba jamii, wana watu nyuma wanafuata, lakini ni washirikina. Kiufupi ni waganga, lakini ndio wamevaa vazi la ushehe. Hao watu wapo katika jamii. Je, wewe unaoshauri nini watu kama hao ambao wako katika hali kama hiyo?
Mimi nawashauri waache, kwa sababu Qur'ani mwenyewe imesema Allah, innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahumun nar. Allah anasema hakika mtu mwenye kumshirikisha Allah basi ni haramu kuingia peponi na mafikio yake ni motoni Jahannam. Hasa kama ni mashekhe ambao wanafanya shirki, wanajivisha vazi la ushehe, wanajivisha joho la ushehe, hali ya kuwa ndani yake wanafanya mambo ya kishirikina na wanajua, kwa sababu Qur'ani imeeleza.
Naam. Naam.
Kama wewe shekhe huwezi kukosa kujua kama Qur'ani imesema shirki ni haramu, lazima utajua.
Naam.
Innahu man yushriku billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah ni haramu kuingia peponi mtu huyo. Kwa kama shekhe anajua kama ni haramu shirki, alafu naye akawa anafanya, maana yake anafanya kitu kwa kujua, si ndio hivyo?
Naam.
Nini hukumu yake? Mtume anasema man adhnaba wa huwa dhahikan, mtu akifanya madhambi aliyokuwa anacheka, dakhala an-nari wa huwa yabki, ataingia motoni akiwa analia. Kwa ukifanya dhambi kama unajua kama hili ni dhambi, basi siku ya Kiyama utaingia motoni hali ya kuwa unalia. Na Mtume akasema katika hadithi aliyosimulia Abu Hurairata, man mata wa huwa an yushriku billah laqad harama Allahu alayhi aljanna. Katika riwaya nyingine, man mata wa huwa an yushriku billah dakhala an-nara, mtu yoyote atakayekufa hali ya kuwa kamshirikisha Allah, mtu huyo ataingia motoni. Na mtu yoyote atakayekufa hali ya kuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu ni haramu kuingia peponi. Kwa ushauri wangu kwa mashehe, waache hii tabia ya kujivisha vazi la ushehe, kujivisha joho la ushehe hali ya kuwa anafanya shirki ndani yake. Ni kosa kubwa sana, ni katika akbaru kabair, madhambi makubwa sana. Kwa ushauri wangu mashehe wanafanya kazi hizi waache. Kama ni tiba, wafanye tiba kwa ajili ya sunna, kupitia sunna za Mtume na Qur'an Karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa huo ndio ushauri wangu mashehe.
Nashukuru kwa ushauri wako. Je, katika elimu kuna elimu tofauti tofauti, lakini pia kuna elimu inaitwa ilmu nujumu, elimu ya nyota. Je, katika Uislamu umezungumza nini au Uislamu mtazamo wake ni nini kuhusiana na elimu ya nyota? Uislamu unasemaje juu ya swala hili?
Kuhusiana na elimu ya nyota, hili maulama wako wengi wamekhtalifiana katika fahamu, katika fani. Wapo wanasema kwamba elimu ya nyota ni haramu kwa sababu Mtume aliwahi kukataza elimu ya nyota, lakini wapo wanasema elimu ya nyota kuisoma kwa kujua wewe tu sio haramu, isipokuwa kuitumia ile elimu ni haramu.
Naam.
Lakini wengi wao wamekwenda mbali wakasema kwamba elimu ya nyota haina tatizo katika sheria ya dini. Unaweza ukasomea elimu ya nyota lakini pia kwa haina tatizo. Sheria ya dini imeruhusu tatizo hilo, imeruhusu jambo hilo. Wapo wanaopinga wanasema bana, sisi elimu ya nyota kwa msimamo wetu sisi hii ni haramu. Lakini wapo wanasema kwamba elimu ya nyota unaweza ukasoma kwa kujua tu wewe ile elimu, si kuitumia katika njia mbaya. Nafikiri hii ndio imekaa sawa. Lakini pia wale watu ambao wanatumia elimu ya nyota, sheria ya dini imewaruhusu wafanye elimu ya nyota, inaruhusika na haina tatizo kabisa katika sheria ya dini ya Kiislamu.
Inshallah. Watu katika familia au katika jamii wana mila zao, mila ambazo ukizichunguza inakuwa ni shirki, maanake haziendani na Uislamu. Kwa mfano, wanaadhimisha kila baada ya mwaka au kila baada ya mwezi, wanajua wao kulingana na familia zao ambavyo wanafanya. Je, nini ushauri wako kuhusiana na watu wa aina hii ambao kuwa wanafanya mambo haya ambayo kuwa ni ya kifamilia lakini ni ya kishirki, japo kuwa hayo mambo ni ya kifamilia fulani au ukoo fulani? Nini ushauri wako juu ya hili?
Kuhusiana na hizo mambo ya mila, unajua mila katika sheria dini si haramu, inategemea na mila gani ambazo wanazifanya.
Naam. Naam. Naam.
Mtume amesema katika hadithi, almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wana sharti zao na wana mila zao ambazo wanazitumia, lakini hazitoki nje ya Uislamu.
Naam.
Hizi ni halali. Lakini mila ambayo unaitumia lakini inatoka nje ya Uislamu, maana yake inakuwa ni haramu kufanya.
Kwa wale wanafamilia wakifanya vitu vya mila zao, lakini zile mila zikawa zinatoka nje ya Uislamu, maana yake zile mila ni haramu kufanya, na ukifanya umpata dhambi. Lakini ukifanya mambo ya mila, lakini zile mila kwa hazitoki katika dini ya Kiislamu, maana yake inakuwa ni halali, sio haramu. Kwa huo ndo uhalisia ulivyo. Tayeb.
Inshallah kwamba mila nilivyokufahamu ni kwamba inategemea na mila aina gani unaifanya, ambao kwa ndio shuruti mila ambazo kwamba watu wanazifanya. Je, zile mila hazitoki nje ya Uislamu au je zile mila anazozifanya ni mila za aina gani? Hapo ndio nilivyokufahamu mimi na ambavyo mkufahamu ndugu watazamaji.
Naam.
Lakini katika Uislamu suala la shirki tumeliona kwamba limeenea. Limeenea hata katika mazingira ya majumba yetu, limeenea hata katika mazingira ya nyumba zetu za ibada, ambazo kwamba hata kwa mfano unaweza ukasalisha sehemu fulani ukapigwa shirki, unaweza ukasoma adhana sehemu fulani ukapigwa shirki, mambo ya shirki. Je, watu ambao wanarudisha nyuma watu kimaendeleo katika dini, hawa wako katika fungu gani? Wale ambao wanawafanyia watu ambao kwamba wako katika mstari wa mbele mambo ya kidini. Unaweza ukasikia fulani tahafidhi Qur'an juzuu 30 kashinda, kapigwa shirki, hasadi tayari, kapewa jini kafa tayari, mtu kaswalisha sehemu tayari kapigwa jini kafa, au kapewa mambo ya kishirikina kafa.
Hasad, hiyo ni hasad.
Watu unaambia nini kuhusiana na hawa wanaorudisha nyuma mambo ya kidini, kwa sababu wanalenga sana watu wa dini?
Hiyo inaitwa hasad.
Naam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakupa dalili tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema katika hadithi kwenye kitabu cha Riyadhus Salihin, anasema iyyakum wal hasad fa innal hasadi yaakulu al hasanat kama taakulu an-nar al khatab.
Naam. Naam.
Anasema Mtume, jiepusheni sana na hasad, kwa sababu hasadi inakula mema ya mtu kama vile moto unavyokula kuni.
Naam.
Kuni ukitia kwenye moto dakika mbili tu haipo yote.
Naam, naam.
Hasa na ukiwa na hasadi kwa mtu, maana yake mema yako yote yanaliwa kama vile moto unavyokula kuni. Ndani ya dakika 5 huna jema hata moja. Lakini pia Mtume akasema katika hadithi ya pili, alhasadu hiya alhaliqa la tahliku ash-sha'r inma tahliqu ad-din.
Naam.
Ona, Mtume asema hasadi ni kinyozi, hasadi ni kiwembe, hasadi ni kisu. La tahliqu ad-din inma, anasema la tahliqu ash-sha'r inma tahliqu ad-din, sio kinyozi wa nywele, isipokuwa hasad ni kinyozi wa dini. Maana yake ukiwa na hasad, maana yake dini yako unanyolewa, huna dini. Kwa hukumu za watu ambao wanawafanyia watu hasad katika misikiti, wanafanyia watu hasad katika dini, wanahifadhi Qur'ani, wanafanya watu hasad katika biashara, sehemu yote kuwa na hasadi, maana yake huna dini. Ndio maana hadithi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb.
Kwa hiyo je, ushauri wako ni nini hasa juu ya watu hawa ambao wanarudisha nyuma maendeleo ya kidini? Kwa sababu kama ingalikuwa watu hawa wanafanyia hasadi watu walevi waache ulevi, au wanafanyia hasadi watu wengine waache maasi mengine, maanake ile hasadi yao ni kuwafanyia watu waache maasi, basi ingekuwa afadhali, lakini wanafanyia watu ambao wako katika dini ili ile dini isiende mbele. Sasa je, nini ushauri wako kuhusiana na hilo juu ya watu hao?
Ushauri wangu wa kwamba warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kurudi kwa Allah peke yake ndio njia salama. Ndio maana anasema kwa salamun qawlan min rabbir rahim.
Naam. Naam.
Wakisharudi kwa Allah watubu madhambi yao ambao wameyafanya, na Allah anasamehe. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim.
Matillahi.
Allah anasamehe madhambi yote. Kwa ushauri wangu watu hao warudi kwa Allah na watubie madhambi yao, Allah atasamehe madhambi yao yote. Huo ndio ushauri wangu.
Inshallah. Swala la mwisho kuhusiana na shirki, tunaona kwamba shirki imeenea mpaka katika masuala ya mapenzi na ndoa, kwamba watu wanarogana katika masuala ya mapenzi na ndoa kwa ujumla katika jamii zetu.
Ndio.
Je, inafaa kumroga mtu ili akupende katika ndoa, mke na mume? Je, ili inafaa au hukumu yake ni nini? Au Uislamu unasemaje? Kwa sababu pia ni shirki na watu wanafanya.
Hiyo inakuwa haifai, inakuwa ni shirki. Kumroga mume au kumroga mke ya kupenda katika ndoa inakuwa ni shirki. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kaelekeza dawa ambazo zipo katika sheria ya dini ya Kiislamu za kusababisha mumeo akupende au mke wako akupende.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Dawa zipo ambazo hazipo katika shirki.
Naam.
Lakini leo watu wengi wanatumia ushirikina kuwaroga wake zao au kuwaroga waume zao ili wawapende. Kwa hiyo jambo hili ni shirki, halifai. Ila katika Uislamu ziko dawa na Mtume Muhammad akaelekeza, hata kitabu kile Ar-Rahmatu fi Tibb, kuna dawa nzuri ndani za Qur'ani.
Naam.
Kuna kitabu kinaitwa Ad-Durr an-Nadhim fi Khawas al-Qur'an. Kuna sura nzuri na kuna dua nzuri za kusababisha mke wako au mume wako akupende. Kwa hiyo shirki, kutumia dawa zile kwa ajili ya kumvutia mume au mke akupende, hii inakuwa ni katika shirki al-akbar, shirki kubwa sana. Watu wafuate walimu wanaojua hizi dawa za kisunna na kujua dua mbalimbali, wafanyie dua na dawa, basi mume wako atakupenda bila kutumia shirki.
Inshallah. Swala la mwisho lakini litakuwa na kitoto A na la kitoto B. Zamani tulizoea kwamba watu ambao kwamba ni waganga al-arifa, waganga makuhani, tumezoea kuona kwamba ni mtu ambaye anaishi mbali kijijini, halafu ni mtu mzee, hata ukimwona unajua yule pale ni mganga. Lakini kwa nini saa hizi watu ambao ni waganga, kwa nini ni vijana wadogo kabisa? Tunasema kama rika letu mimi na wewe, kwa nini? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa nini hawa vijana ambao wanakimbilia katika mambo hayo, kwa nini hawa watu hawataki kusoma tiba, elimu ya tiba? Kwa nini wanaradua zaidi? Maana yake kwa nini wanapendelea zaidi kwenda katika uganga? Kwa nini hawasomi elimu ya tiba ambayo kwamba ndio sheria na dini imeruhusu? Kwa nini wanakimbilia huko katika shirki au uganga tunaita?
Swali la kwanza kwamba kwa nini vijana wengi leo wanaingia kwenye ushirikina, si ndio hivyo?
Naam,
Hii kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, wanataka maisha ya tamaa, maisha ya shortcut, njia fupi, wapate chuma ulete, wasifanye kazi wao, wanatumia chuma ulete katika kutuma pesa.
wanataka njia fupi ya kufanikiwa. Naam, naam, naam,
Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, wanatumiwa na wachawi bila wao wenyewe kujijua.
naam.
Unaweza kumkuta kijana mdogo lakini anatumiwa na wachawi bila yeye kujijua. Sawa? Anatumiwa na wachawi bila yeye kujijua. Unaweza kumkuta kijana mdogo tu, unamkuta yule anafanya vitu vya ajabu ajabu, kumbe kuna watu tayari washamtumia wale, wanamwekea vizingiti katika maisha asiendelee, ili lengo tu ajiunge katika kile chama. Kwa hiyo ni sababu ya pili pia ambayo inamsababisha vijana wengi waingie katika shirki. Tayeb.
Inshallah, nashukuru kwa ushauri wako ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji katika TV yetu ya Shahidi Online TV. Nafikiri tumepata faida nyingi kuhusiana na masuala mbalimbali ya kidini. Leo inshallah tulizungumzia suala la shirki na mambo mbalimbali yaliyoshikamana na shirki. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia, katika vipindi vyetu ambavyo vinavyofuata tutakutana tena ili kuzungumza masuala ya kidini mbalimbali ili kuweza kupata faida ambazo zitatupa mwongozo katika dini yetu. Insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.